Mungu wetu, tuko mbele zako, tunaimba wimbo huu. Haleluya, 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 amen. Tunainua mikono yetu kwako, tukisifu jina lako. Haleluya, amen. Tunasujudu mbele zako, tukisifu jina lako Baba. Haleluya, haleluya, haleluya.
Nisaidie kumwadhimisha Yesu kwa makofi na vigelegele. Nisaidie kumwadhimisha Bwana mfalme wa wafalme. Yeye ni Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, aliyeshinda kifo na mauti. Hawezi kusulubiwa mara mbili, alisulubiwa mara moja. Na kila goti lazima lipigwe mbele zake, na kila ulimi lazima ukiri mbele zake kwamba yeye ndiye Bwana. Yeye ni Mungu wa majeshi, yeye ni Mungu anastahili, aliyetanda mbingu bila nguzo, ni mtakatifu wa watakatifu, aliyefanya mbingu na nchi kwa uwezo wake, aliyefanya bahari. Shangilia huyu Yesu mtenda miujiza, shangilia huyu Yesu mwenye nguvu. Watu wote tunamwabudu yeye, watu wote tunamsujudu yeye, viumbe vyote vinamwabudu Mungu mtakatifu. Hakuna aliye kama yeye. We Yesu, Mungu tunakuabudu. Baba, tumekuja kukuabudu. Yesu, tumekuja kukuabudu sisi na watoto wetu na familia yetu na ndugu zetu Kuabudu. We Yesu, we Yesu, we Yesu, we Yesu. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi
Asante kwa sababu watoto wako tunaona mbele zako, nikasema miongoni mwa wetu.
Kwa heshima zako, kwa neema yako. Yesu ni wewe umestahili, hakuna zaidi yako.
Tunainua mambo yamekuwa ni kweli vizuri sana sana, nikaweke ndani ya watu, watu wakafunguke pale ambapo wamefungwa, wale wenye upofu wapate kuona, na wale ambao wanaenda gizani sasa wakaone.
Peke yako ndiye Bwana, peke yako ndiye Bwana. Tukutukuze, tukuheshimu Bwana. Asante kwa neema, asante kwa ukuu, asante kwa upendo. Ee Mungu mwenye nguvu, ee Mungu mwenye uwezo, peke yako, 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 peke yako.
Baba, katika jina la Yesu, naomba unifunue mtumishi wako Kristo Yesu, simama wewe kwa neno kwa sifa katika jina la Yesu Kristo
Utukufu ni wa kwako peke yako, peke yako,
Mungu usiye Mungu usiyeshindwa, matesekeko, wewe unayejua yote, wewe uliye tumaini letu, wewe uliye tumaini letu, naomba Baba katika jina la Yesu ibaki mkono wako
ni wewe tu, ni wewe tu, Yesu, ni wewe peke yako, Yesu, ni wewe tu, Yesu, ni wewe tu, Mwokozi, ni wewe tu uliye Bwana, ni wewe tu wa mabwana, ni wewe tu Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, unastahili heshima, ni wewe peke yako.
mikononi mwako kuna mapumziko, kuna kibali, kuna upenyo pale ambapo kuna ugumu, pale unaona wepesi.
Asante Bwana, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana.
Unajua Jehova nisi, unajua kwenda kwangu, unajua kulala kwangu Jehova, na ndio maana ninakuita shughulika nami Jehova.
Asante Bwana, asante Yesu, umestahili heshima, heshima zikawe kwako katika jina la Yesu.
Asante Bwana wa majeshi. Asante.
Haleluya. Baba yetu, Mungu wetu, tunajinyenyekesha mbele zako tukiamini ni wewe uliyetupa utayari wa kuwepo mahali hapa. Ni wewe ndiye uliyetuwezesha hata tuwepo mahali hapa. Tunaamini huku tukishukuru kwamba unayo makusudi mema na kila mmoja wetu. Baba, tunaomba makusudi yako ikapate kutimia kupitia neno ambalo unakwenda kusema nasi mchana wa leo. Baba, fungua macho yetu ya rohoni tupate kuona yasiyoonekana. Baba, neno likapate kufungua pale ambako tulikuwa tumefungwa kwa namna yoyote. Pale kulikuwa na upofu, sasa tukapate kuona. Na wale ambao walikuwa wakienenda gizani, sasa wakaione nuru. Sifa, heshima na utukufu uje kwako wewe. Ni katika jina la mwanao Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, na kila mmoja aseme amen. Amen. Keti kwenye kiti chako cha muujiza. Hatukuumbwa kuwa masikini. Hatukuumbwa kuwa masikini. Haleluya. Ni lazima tufahamu kwamba umasikini si sehemu yetu. Lazima uamini kila jambo linalomhusu Mungu ili lipate kutokea, lidhihirike kwenye maisha yetu hapa duniani. Tunahitaji kuwa na imani, tuamini neno la Mungu. Ukitaka lidhihirike kwenye maisha yako ni lazima uamini. Usipoamini hakuna kinachotokea, unabaki hivyo hivyo. Sasa nataka kwanza kabisa uamini kwamba hatukuumbwa ili tuwe masikini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake, lakini akasema nendeni mkatawale uumbaji wake wote, sisi wanadamu tukatawale, halafu mkaongezeke. Mungu ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Alivyo Mungu vile vile, vile vile alivyo Mungu na sisi katuumba hivyo hivyo. Hakuna kilichoumbika kwa upendeleo wa kipekee kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndio hivyo, ina maana sisi ukweli kabisa ni miungu. Mungu ni roho na sisi ni roho. Akatuweka katika Nyumba inaitwa mwili ili kusudi tuishi hapa duniani, lakini sisi ni roho. Roho haionekani. Kwa sababu hiyo hiyo tuenende kwa imani, kwa sababu Mungu hatumuoni, tunaamini yupo. Sasa endelea kutoka hapo, tengeneza fikra zako. Unapokutana na neno ujue kwamba neno linachosema ni kweli na amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sasa basi, kama ndiyo hivyo, ni lazima utambue kitu kimoja muhimu sana, kwamba Biblia ni neno la Mungu. Ina maana Mungu anaongea na wanadamu, maneno yake yamehifadhiwa kwenye maandishi ambayo ndiyo Biblia. Kwa hiyo unaposoma neno, katika imagination yako, katika fikra zako, ujue Mungu anasema na wewe. Kama anakusimulia kitu, ni lazima utengeneze fikra zako, uwe mwangalifu, uwe msikivu. Unaposoma ujue Mungu ananisimulia mimi. Hii anachonisimulizi hii inanihusu nini mimi, ili niwe mtendaji wa hili neno. Sio kwamba nipate maarifa tu, lakini nitakuwaje mtendaji wa hili neno? Ukiacha kufanya hivyo, utasoma kama gazeti, alafu haikusaidii. Neno ndio linakufanya upya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Uenende namna gani? Kuna kanuni gani? Mungu ananiagiza nini? Vyote vile tulia. Anakwambia si kuhusu Daudi, si kuhusu Ibrahimu, sijui Yusufu. Lazima ujiulize kwa nini ananisimulia hawa Waisraeli wanatoka nchi hiyo Egypt, nchi ya ahadi. Ni kitu gani hiki? Ili nijifunze nini? Ili niwe mtendaji wa hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa ukishatengeneza fikra zako hivyo, ujue kabisa kwamba wewe sio mwanadamu wa kawaida. Wewe ni Mungu. Mungu ni roho na wewe ni roho. Umewekwa tu, alichukua udongo, mavumbi, akatengeneza mwili, akatuingiza kwenye ule mwili ili tuishi duniani, lakini sisi ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mtu akifa pale msibani utasikia wanasema, jamani, hebu simameni, mwili wa marehemu unakuja. Hawasemi, hawataji jina la marehemu kama anakuja. Mwili wa marehemu unaletwa, jamani. Yeye mwenyewe yuko wapi? Ujiulize, kwa nini wanasema hivi? Na hakuna msiba anasema jamani, marehemu fulani jamani anakuja. Mwili wa marehemu, wewe mwenyewe yuko wapi? Ndio maana lazima utengeneze maisha yako hapa, ujitambue uko hapa duniani ili uishi vipi, nini mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunatengeneza sehemu moja ambayo ni muhimu sana, ambayo inatutesa sana, hasa Wakristo inatutesa sana, kwamba sasa sisi hatufanikiwi. Hivi kweli Mungu alituumba tuwe masikini? Haiwezekani, haiwezekani tuteseke hapa duniani halafu ndio twende mbinguni. Hapana. Mungu ametuumba sisi ili tuishi maisha ya amani na mafanikio hapa duniani, halafu twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni tofauti unapozungumzia kwamba mtu hapa duniani anakuja aishi maisha mabaya mabaya mabaya, halafu ndio aende mbinguni. Sasa kuna kanuni zake ambazo lazima uzijue. Ukizijua zile kanuni na ukiwa mtendaji wa zile kanuni, ndipo sasa unakutana na mafanikio. Mafanikio yenyewe ni lazima yaambatane na amani. Kufanikiwa bila amani haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tuanze sasa mstari wa kwanza kabisa ambao unatuambia kuhusu mafanikio ya hapa duniani. Mstari wa kwanza kabisa. Mstari wenyewe tunakwenda kusoma Kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa 18. Mstari wa 18, Kumbukumbu ya Torati 8 mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Bali Mtamkumbuka Bwana Mungu, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Sasa kama yeye ndio anaye tutupa nguvu ya utajiri, ina maana kumbe utajiri ni sehemu yetu. Haleluya. Kwa hiyo ufunguke kwamba utajiri ni sehemu yetu. Lakini kwa nini sasa hatufikii hapo? Haya mafanikio kwa nini hatuyaoni? Kwa nini hatufanikiwi? Tujiulize, lazima kuna mahali tunakosea. Ili tukijua tunakosea wapi, tuanze maisha mapya, tuenende sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna Good News Bible inasema Kiswahili kizuri sana. Kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ndiye awapae uwezo wa kupata utajiri. Kumbe utajiri upo tayari kwa ajili yetu sisi. Anayetuwezesha ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuanze kumtafakari huyu Mungu. Sasa tunakosea wapi? Kwa nini sisi sio matajiri? Tena ukitazama sana wale ambao sio Wakristo ndio wanaotajirika zaidi, Waarabu huko na nini na nini ndio matajiri zaidi. Hivi kweli au sio kweli? Nakosea? Ni kweli. Sasa lazima tujiulize kwa sababu gani tunakosea wapi, na ndio maana sasa neno hili lazima tulitafakari tuweze kujua anavyosema hapa. Kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu, Mungu wenu ndiye awapae uwezo wa kupata utajiri. Anafanya hivyo ili kuimarisha agano aliloliweka na babu zenu mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ili kukuchemsha, ili kututikisa sisi, mstari wa 19, Kumbukumbu ya Torati 8:18, sasa nakwenda mstari wa 19. Ukaanza kuona sasa hili ni onyo. Anasema lakini mkimsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu, na kuifuata miungu mingine ili kuitumikia na kuabudu, na waonyeni vikali leo hii kuwa hakika mtaangamia. Anazungumza kuhusu miungu wengine, mking'ang'ania miungu wengine huko, anasema mkaniacha mimi ambaye ndio ninayewapa utajiri. Anaapa, huyu ni Mungu anaapa, anaapa hakika mtaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari mistari miwili, moyoni mwako unaanza kutetemeka. Ni kitu gani hiki? Kuna mahali gani nakosea? Mbona kuna kuangamizwa tena kama tukimwacha yeye? Sasa tunakuja kwenye somo letu kwamba kumbe Mungu naye tupa utajiri na ni haki yetu sisi Wakristo, ni haki yetu kwa sababu dunia inatawaliwa na shetani. Haleluya. Dunia inatawaliwa na shetani, lakini sisi Wakristo tumetoka kwa shetani. Hapa tupo hapa hapa duniani, lakini sasa tuko chini ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye ufalme wa Mungu, na kama ndio hivyo, kuna badiliko kubwa sana kati yetu sisi na wale ambao wako chini ya utawala wa shetani. Shetani anawaendesha. Shetani yuko kinyume na Mungu, kila mtu anajua. Haleluya. Kwa hiyo hata kama wale wanatajirika, tutajifunza baadaye kwa nini utajiri wao hawezi kutupendeza sisi, kwa sababu anayewapa huo utajiri ni shetani. Wametoka kwa Mungu, sisi tumetoka kwa shetani. Sasa tuko na Kristo Yesu ambaye ametuokoa kutoka kwenye utawala wa shetani. Sasa tuko kwenye ufalme wa Mungu. Ufalme kwa sababu sisi ni wafalme.
Hapa duniani sisi ni mafalme, ndio maana jina ufalme linatumika na sio utawala. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikutawala anaweza akakutesa anavyotaka, akakufanya hivi, akafanya hivi, lakini sasa sisi tuko chini ya ufalme wa Mungu. Lazima utengeneze fikra zako, ujitambue kwamba wewe sio mwanadamu wa kawaida. Umeshatoka kule kwa shetani, wewe uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunaonywa hapa tusije tukamwacha. Kwa hiyo Mungu kumbe ndiye anayeleta, anayetuwezesha sisi kupata utajiri, lakini ana kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mstari mwingine unasema ingawa Yesu alikuwa tajiri, lakini alikubali kufa masikini ili sisi tuwe matajiri kwa umasikini wake.
Amen.
Kwa hiyo kumbe umasikini, sorry, utajiri ni sehemu yetu, na Yesu amekufa akiwa masikini ili sisi tuwe matajiri kwa umasikini wake. Lakini twende mbele kidogo, waraka wa 3 wa Yohana mstari wa 2. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza iko moja tu, sura ya kwanza mstari wa 2 unasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe kwenye mambo yako yote pamoja na afya yako, lakini kama roho yako ifanikiwavyo. Hapo ndio kuna mafunuo sasa. Kama roho yako ifanikiwavyo. Sasa anasema hivi, je, maisha yako ya kiroho yakoje? Kiwango chako cha kukua kiroho, jinsi unavyolijua neno, jinsi unavyomjua Mungu, hiyo kiwango hicho hicho mafanikio yako yataenenda hivyo hivyo. Tutaenda huku mbele tuone ni kitu gani kinazungumziwa. Anasema Mungu anatupenda kiasi, anasema natamani mfanikiwe kwenye mambo yako yote yote, pamoja na afya yako. Kwa nini afya imetajwa? Afya imetajwa kwa sababu wale wenzetu kule inaweza kuwa amefanikiwa, labda ana utajiri mkubwa sana, lakini wengi hawana amani hapa duniani, lakini pia mbingu hawaioni. Sisi tunatakiwa sisi tuwe hapa duniani tuenjoy maisha, alafu twende mbinguni, sisi wa Kristo. Haleluya!
Amen.
Sasa wale wanaweza kuwa wanaenjoy hapa duniani, lakini kuenjoy kwao kuna kiwango inakwisha. Kwa nini? Ndio maana akasema kuhusu afya. Haiwezekani wewe una utajiri lakini unaumwa vibaya sana, una kansa, una sukari iko juu sana, presha iko juu sana. Madaktari kule ukienda anakuandikia listi, anakupa ya vyakula usile hivi, kwa presha yako hii usile hiki na hiki na hiki, anakutaipia listi anakupa, alafu anakuambia sukari yako mbona iko, hebu kamuone dokta wa sukari kule chumba kile pale. Unaenda kule anakupima, anasema aya, sukari mbona iko juu sana, wewe bado unaishi? Unaanza kutetemeka, unaishi wewe? Mshukuru Mungu wako sana. Yaani wewe hii sukari yako ni mbaya kile kiasi. Wewe nesi, hebu niletee ile listi ya vile vyakula. Anakupa nayo listi ya vyakula ambavyo hutakiwi kula ili kusudi upunguze sukari yako. Anakupa ile listi. Lakini wewe daktari mwingine akakwambia una kansa. Kwa hiyo kuna tiba ya kansa. Lakini kansa si unajua unapokuwa na kansa kupona sio mchezo. Sasa ule mtu hana amani kwa sababu ile listi ya vyakula akifika pale nyumbani hakuna hata chakula kimoja anaweza akala. Sasa mtu huyo hana amani. Na ndio maana akasema, mpenzi, naomba ufanikiwe kwenye mambo yako yote pamoja na afya yako, kama roho yako ifanikiwavyo. Sasa roho yako kufanikiwa ni kitu gani hiki? Na ndio maana lazima tutafakari, tuchunguze, tuweze kuona ni kitu gani tujifunze ili tuwe watendaji wa neno, kwa sababu jamani, utajiri ni sehemu yetu.
Amen.
Mungu kamaliza kupitia Yesu pale msalabani. Mungu kamaliza. Umasikini si sehemu yetu tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kanuni ambazo tutazipitia moja moja tuzione zinasema kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kanuni mojawapo kwanza kabisa, lakini inawezekana kuna mtu hapa anaona kwamba kwa sababu kuna injili ambayo inasema kwamba injili ya mafanikio, injili ya mafanikio. Nataka nikwambie hivi, hiyo mistari niliyokupa ni miwili, tunakupa mstari mwingine wa tatu uweze kuelewa. Mstari huu ni Yohana 10 mstari wa 10. Kuna Kiswahili na kuna Kiingereza. Wengi hapa mnajua na Kiingereza pia. Nasema mwivi haji bali aibe, alafu aibe, achinje, aharibu au achinje. Sasa Kiingereza anasema bali mimi nimekuja ili muwe na uzima na muwe nao tele. Kiswahili kinasema hivyo. Kiingereza, sikiliza vizuri sasa. Yesu anasema hivi, the thief comes only in order to steal, kill and destroy. But I came, Yesu anasema, but I came so that you may enjoy life and enjoy abundantly to the full until it overflows. Hicho Kiingereza anavyoelezea pale, anasema I came so that you may enjoy life and enjoy abundantly to the full. Yani kama ni enjoyment ile imefika mpaka inafurika. Halafu uwe na utayari wa kuweza kuwasaidia na wengine. Manake ule utajiri ni mwingi mno, ni mkubwa mno anachoeleza. Ukisoma kwenye Kiswahili haikupi picha vizuri, anasema muwe na uzima muwe nao tele. Kiingereza ndo kwenye Amplified Bible ndo ameelezea vizuri kabisa kwa Kiingereza, I came so that you may enjoy life and enjoy abundantly to the full until it overflows. Kumbe tunatakiwa kuishi hivyo. Lakini anasema kuna mwizi. Kuna mwizi anakuja kuiba. Hivyo ambacho nimesema hapo, uwe muwe waangalifu. Kuna mwizi anakuja anaiba ili msivipate hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa tunakuja, shetani kazi yake ni kutufunga. Anasema akija anakuja aibe, achinje au aharibu. Hapa ndio mahali pa kukaa na kutafakari, kuchunguza, anaiba nini, anaharibu nini. Siri kubwa ni neno la Mungu. Na ndio maana akasema naomba ufanikiwe kwa mambo yako yote pamoja na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Hivi vingine vyote ni spiritual sasa, ni vitu vya rohoni. Kwa nini? Kwa sababu fedha au utajiri, nazungumzia fedha sasa, maanake fedha zinakufanya uwe na utajiri sasa, majengo, sijui majumba, nini nini, sio na ndege na meli, si vitu gani. Sasa hapa anachosema ni kwamba fedha ni adui mkubwa sana wa Mungu, ni adui mkubwa sana wa Mungu. Ndio maana kwenye Biblia imetaja fedha mara 2350. Andika mara 2350. Fedha zimetajwa mle, yani inazungumziwa zaidi. Yesu jina lake limetajwa mara 800. Sio hapo mmeelewa jamani? Ina maana kwamba fedha zimetajwa mara tatu zaidi ya jina la Yesu, na Yesu ndio mkombozi, lakini jina lake limetajwa mara 800 kwenye Biblia. Huku fedha zimetajwa mara 2350. Kwa nini? Kwa sababu fedha ambayo ndio utajiri ni adui mkubwa sana wa Mungu. Tunaenda huko, hebu tuanzie chini kabisa. Tumekuja watupu, yani tulipozaliwa tumekuja watupu na tutaondoka watupu, si ndio?
Vyote tunavyovikuta hapa duniani sio vyetu, hatukuja navyo. Hakuna mtu alikuja na chochote. Hata ardhi sio yetu, unapewa hati. Ikiwa miaka 30 na ngapi sijui, hati ikiisha serikali inachukua kwa niaba ya Mungu. Wanyama, ardhi, kila kitu, vyote ni vya Mungu, na fedha zote ni za Mungu. Hujaja na pesa wewe hata moja, vyote ni vya Mungu. Unapopata, ndio maana akazungumzia kuhusu utajiri hapa. Unapozipata pesa, lazima utambue kwamba hizi fedha sio zangu, Mungu ndiye ambaye ameniwezesha nizipate. Mimi ni manager tu. Wazungu wanasema we are stewards of God's money. Nobody came with a single cent. Hakuna. Na ukifa utaziacha. Hata ukisema jamani, mimi nikifa mimi hela zangu hizi nimeshatengeneza sanduku hapa la chuma, mtakamonizika nizikeni na hela zangu. Wanakuzika usiku ukifika, vijana wanaenda pale wanafukua, wanachukua lile box. Sio zako wewe, uko huku, wewe ni mwili tu, wewe mwenyewe umeshatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae chini ujue kwamba umekuja mtupu na utaondoka mtupu. Fedha sio zako. Unapozipata, hebu anasema mkinisahau mimi na waonya hakika mtaangamia. Sasa anaonya kwamba hizo fedha ni hatari kubwa sana. Unapozipata lazima uwe mnyenyekevu zaidi kuliko hata pale ulipokuwa huna. Uwe mnyenyekevu zaidi kwamba huyu ni Mungu aliyenipa, mimi sikuja na chochote. Baba, ninakushukuru, maneno ya kinywa changu hayatoshi Baba, nimejawa na shukrani. Mimi ndio nataka umshukuru Mungu sana kwamba umepata zile, aliyekuwezesha upate zile pesa ni huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi chanzo chetu ilikuwa shetani pale kwenye anguko pale. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa sura na mfano wa Mungu, lakini anguko likatufanya tutoke kwenye mfanano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka kwenye mfanano na Mungu, sasa tumerudi, tumeenda kwenye mfanano na shetani. Sasa sisi Wakristo tumetoka kwenye mfanano na shetani, tunarudi kwenye mfanano na Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndio hivyo, tuko karibu na Mungu na Mungu anatupenda sana. Tatizo letu tunapopata fedha na kuwa matajiri, wengi wanamsahau Mungu. Ukimwambia aende kwenye maombi, anakuambia mimi nikaombe nini? Wewe mjinga nini? Mimi nikaombe? Kuna mkesha. Mkesha mimi naenda kukesha nini? Ameshabadilika. Sasa kila kitu ambacho kinamhusu Mungu, yeye anakuwa yuko kinyume bila kujitambua kwamba ni Mungu ambaye amekuwezesha wewe kuweza kufanikiwa jinsi ulivyofanikiwa katika utajiri huo. Lazima sasa ujinyenyekeshe mbele za Mungu. Sasa sisi badala ya kujinyenyekesha tunajiinua. Kwa hiyo Mungu kabla hajakutajirisha, sasa nisikilize vizuri, Mungu kabla ya kutajirisha anakwenda kuchungulia kwenye moyo wako, aone kiroho uko kwenye level gani, unamtazamaje Mungu. Unapopata, hata kama umepata kiasi chochote cha pesa, lazima umshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu, kumuonyesha Mungu kwamba unatambua aliyekuwezesha kupata ile hela ni Mungu, hata kama ni mshahara umeufanyia kazi, sijui vyovyote vile, sijui ni biashara mtu kakupa, ni Mungu ndio amemgusa mtu akupe hizo hela, ni Mungu huyo huyo. Kwa hiyo lazima umshukuru Mungu. Kama usipomshukuru Mungu, katika Yeremia 17 mstari wa 9, 17 mstari wa 9, kama unaandika utaenda kusoma mwenyewe, utaona kwamba Mungu anachunguza mioyo apate kuona kuna kitu gani kule ndani, anawaza nini huyu. Wewe ukipata unachekelea chekelea tu, lakini neno la Mungu bado linasema chochote upatacho ndani yake kuna mkate ili uweze kula, halafu kuna mbegu ya kupanda, si ndio? Sasa kama ndio hivyo, ina maana ujue sio kila kitu ni chako. Mle ndani kaweka kwa ajili ya ufalme wake, ni lazima utoe sadaka ili kusudi ufalme wake uweze kupanuka. Kuna wainjilisti hapa, lakini kuna watu wanakuja kanisani pale, kuna kununua kama hivi spika, umeme huu unakuja lazima kuulipia na kadhalika na kadhalika. Sasa watu wakipata pesa wanafikiri ni zao, zote ni za kwao. Anaanza hapo kupanga mipango yake, bajeti yake, anamwacha Mungu. Jamani, mnanielewa? Kama hebu piga makofi kidogo. Usisinzie, asisinzie mtu. Sasa kumbe Mungu sasa anakutazama wewe, anakuchunguza wewe, anasema huyu kapata hizi pesa, pesa zenyewe sio zake, pesa ni za kwangu mimi. Hakuna chochote, hata nguo ulizovaa sio zako, ni Mungu amekufanya uzipate, si kiatu, sijui nini. Saa zote mtazame Mungu, utetemeke, useme huyu Mungu jamani amenipenda, neema gani hii? Yaani uwe hivyo wakati wote, ndio anachompendeza Mungu. Lakini usipofanya hivyo, shetani anaingia ndani yako na kukufanya sasa huna habari kabisa na Mungu. Ukipata vyote kwa ajili yako wewe, ufalme wa Mungu hakuna. Anasema kuna mkate kwa ajili ya kula, kwa chakula chako, lakini kuna mbegu za kupanda. Lazima upande kwenye ufalme wa Mungu. Kuna kisehemu, ndio maana kuna fungu la kumi, sijui kuna sadaka gani, kuna sadaka gani. Jifunze na uwe na wepesi wa kutoa. Sasa kuna mstari Mathayo 6:24. Mathayo 6:24 unasema hivi: hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili. Atampenda huyu, atamchukia huyu, atamheshimu huyu, atamdharau huyu, na kadhalika na kadhalika. Anasemaje hapo? Ni vigumu sana. Hizi pesa na mali ni vitu ambavyo vinatuchanganya sana akili. Anasema badala ya kumwabudu Mungu, wewe unaabudu zile pesa. Pale mwisho anasema hakuna awezaye kumwabudu Mungu na mali. Mstari huo huo Mathayo 6:24. Ina maana Mungu anatufundisha wewe, hakuna hata sehemu yoyote inayohusu hiyo mali. Hiyo mali mwenyewe ni Mungu, hizo fedha ni Mungu. Usiabudu hizo fedha au mali zako, mwabudu Mungu. Na kwa sababu amekuwezesha upate huo utajiri, basi wakati wote wewe ni mtu wa magoti, unajinyenyekesha mbele zake ili kusudi Mungu akuone kweli wewe unamshukuru kwamba bila wewe ningekuwa wapi mimi? Ni wewe Baba. Baba, niko mbele zako, ninakuabudu, ninakutukuza, najinyenyekesha mbele zako, wewe ndio unayeniwezesha. Lakini ukipata pesa, ukipata nyingi, alafu ukawa na mali na nini, tayari unajiinua mabega unapotembea, mikono mfukoni, sijui na nini. Hata kucheka kwa zamani ulikuwa unacheka sasa unacheka unaanza kujiinua. Jamani, wengi wako hivyo hivyo. Kwa hiyo Mungu anasema hii ngoma hii yaani tayari huyu mikono mfukoni. Hata jamani, hata wachungaji mnaonaga anahubiri hivi, si mmenielewa? Mmenielewa? Basi mja ana vitu fulani, si ajabu zile hata nguo alizovaa tu. Kwa hiyo shetani anatuvaa sisi ili ahakikishe anatutoa kwenye uwepo wa Mungu kupitia fedha. Sasa ukijua wewe unatakiwa uwe mnyenyekevu zaidi mbele za Mungu kila wakati, unamheshimu Mungu, unaonyesha kwamba unamshukuru Mungu, na usidanganye, kwa sababu ukidanganya Mungu anajua. Anasema mimi nachunguza mioyo, huwezi kumdanganya. Kwa hiyo Mungu anasema huwezi ukatumikia mabwana wawili, mali Pamoja na Mungu. Wengi tunakamatwa na shetani. Hatujui kama tuko kwa shetani. Ukimwacha Mungu ina maana uko kwa shetani. Sasa wewe unakuwa kwa shetani, wakati mwingine hujitambui. Lakini tayari kiburi kinakuja, maongezi yako unavyoongea, kama una duka Kariakoo hivi. Una duka Kariakoo, alafu Jumapili lazima unafungua. Alafu wafanyakazi unaambia sitaki kusikia upumbavu wenu hapa. Kanisani, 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 sitaki kusikia. Kama Jumapili kanisani, kanisani, hakuna kazi hapa. Mmenielewa? Ndio bosi. Yaani unazuia watu wasiende kanisani. Kwa sababu gani? Wewe humtazami Mungu tena, unatazama zile mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio inatufanya sisi sasa Mungu lazima achunguze, atuone huyu ni mtajirishe kweli. Na yeye anaona hata vile visivyoonekana. Moyo wako umekaaje? Neno la Mungu limekaaje ndani yako? Ni kiwango gani cha hofu ya Mungu ulichokuwa nacho? Anachunguza kule. Sasa niko hapa ili kusudi uanze kutafakari maisha yako, kwa sababu kwa kweli kabisa Mungu anatamani ufanikiwe kwenye mambo yako yote pamoja na afya yako. Lakini kiwango chako cha kiroho ndiyo kitadetermine mafanikio yako. Sasa wengi sana tunafanya biashara halafu tunamwacha Mungu. Ukishaanza kufanikiwa kwenye biashara unamwacha Mungu. Huko nyumbani sasa kuna mtu mmoja anatoka Iringa. Huyo wewe ulimkopesha akawa hapatikani. Ghafla unaona anakupigia simu. Lakini mimi niko hapa Kariakoo bwana. Niko Kariakoo sasa na hela zako hapa ise. Hebu njoo uchukue bwana. Sasa uwahi kwa sababu gani? Sasa si saa 6 sasa hivi, 6:30. Basi nakupenda ninaondoka saa 8 hapa. Hebu jitahidi bwana uje haraka uchukue mzigo wako bwana. Anasema oh, I say asante sana bwana, asante. Sasa unatafuta kwenda lakini ukakumbuka huna hela. Lakini kulikuwa na 500 coin ya 500, ah, hii inatosha kwenda mpaka Kariakoo, hii inatosha hii. Unaitoa mfukoni, ngoja nihakikishe ipo Unaitoa hivi alafu inadondoka chini, unasikia tan tan tan, imedondoka chini. So, unajua ipo. Sasa unaitafuta, unatafuta hivi, wapi? Simeanguka sasa hivi hapa. Unasema huioni. Una kiti ulikuwa umekaa, unakisogeza, huoni. Unasema sasa imeenda, kuna meza pale unasogeza, vyote unavihamisha, huoni. Unasema au imeingiza kwenye kiatu changu nini? Unavua viatu unakunguta, hamna. Soksi unatoa, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio kutafuta. Huko ndio kutafuta. Ina maana tafuteni kwanza, sio rahisi. Hakikisheni kwamba mnampa maisha yenu na miili yenu yote mnampa Mungu, itumike kwenye ufalme wake. Wale ambao wanasoma Biblia, Warumi 12 mstari wa kwanza. Mstari wa Warumi 12 mstari wa kwanza. Anasema tujidhabihu. Anasema basi itoweni miili yenu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Anasema hiyo ndiyo ibada inayompendeza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe tayari, uwe tayari kwa ajili ya Mungu. Kama ni kutoa, uwe mtoaji. Bwana Yesu asifiwe. Tena kwa wepesi. Usijiulize ulize maswali. Nafasi ya kwanza apewe Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kanisani ndio ukosi sasa, kwa sababu unaona huyu ni Mungu, huyu siwezi kumwacha. Alafu pale kanisani unatafuta nifanye nini kwenye kanisa kama hivi? Ni kitu gani mimi niwe nafanya hapa kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Maanake unahangaika moyoni mwako, unatamani siwezi kuwa nakuja kanisani alafu naondoka tu. Hapana, natoa sadaka ndio, lakini mwili wangu pia utumike kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Mwisho unaamua bwana, pastor, mimi nitakuwa napiga deki choo kila Jumapili.
Nitakuwa nawahi saa 11 napiga deki choo cha wanaume. Kama ni mwanamke choo cha wanawake naenda kupiga deki. Saa 11 nitakuwa nawahi. Kweli wewe? Sasa wewe si tajiri? Haamini hata pasta mwenyewe. Lakini wewe unajitoa. Sema nifanye nini? Kuhubiri siwezi. Uinjilisti siwezi. Sasa nitakuwa nafanya nini mimi hapa? Lazima nitumike kwenye ufalme wa Mungu. Yaani unahangaika. Si mnanielewa ninachosema? Sasa hao ndio watu Mungu anaowataka. Anasema huyu anatambua kwamba ni mimi. Ndio maana kasema pale, ukinisahau nitakumaliza hakika. Maneno makali sana yale. Sasa hiyo ndio sababu kwa nini hatufanikiwi. Lakini Mungu anatamani sana, akikutizama hivi, anatamani sana ufanikiwe. Sasa kufanikiwa, natoa mfano, nakuja kwenye nini sasa? Biashara. Kwenye biashara. Kwenye biashara ni hivyo hivyo. Mungu anatamani tufanikiwe katika biashara. Unaanza biashara, anza kwa udogo. Kila biashara, kwanza ngoja, nakuja kwenye pointi yangu. Nasema hivi, kila mwanadamu ni mfanya biashara. Ameumbwa, kuna kitu ambacho anakiweza sana kuliko wengine. Kama dole gumba. Dole gumba ukiweka hapa, hata uende China, uende dunia nzima ukienda, hakuna mtu mwenye dole gumba kama la kwako. Hakuna. Kwa nini Mungu amefanya hivyo? Na wewe ndani yako kaweka kitu ambacho unaweza zaidi kuliko wengine, ili kusudi tuweze kubadilishana. Katika kubadilishana tunatumia pesa. Kwa hiyo kila mmoja ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Usione vijana wengine wanamaliza chuoni huko na madigrii yao, sijui masters, sijui nini, PhD, wanatafuta kazi. Sio, alafu wakikosa kazi wanakosa amani kabisa, wanalalamika hata maombi yao, baba naona umeniacha, shule nimesoma namna ile. Mungu anataka ufanye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Tunaajiriwa, nisikilize vizuri, tunaajiriwa ili kusudi tutengeneze tabia za kuwa mtu anayefanya kazi kwa bidii, kwa makini, alafu mwenye discipline. Saa 2 kazini, ukichelewa siku 3 4 unafukuzwa. Kwa hiyo unahangaika kwenda kazini. Mungu pale yule aliyokuajiri anakutengenezea tabia. Jamani, kanisani watu hawajali eh? Jamani, kwa sababu Mungu haonekani. Lakini pale mbona kazini we unawahi mapema sana, hata bodaboda unapanda ili kusudi usije ukaachishwa kazi, si ndio? Kwa hiyo Mungu na yeye anataka kukufanya wewe uwe na discipline kwenye biashara yako. Lazima ataachilia changamoto nyingi sana. Hawezi kuja kukwambia sikioni kwamba wewe umechukua 500,000 umepeleka kwenye harusi. Harusi inahusiana nini na hii biashara? Hivi unanielewa ninachosema kweli? Inahusiana nini na hii biashara? Mungu anakudiscipline, lakini Mungu haonekani sasa. Yeye anaachilia bonge ya bomu pale. Bomu fulani inalipuka pale pa. Wewe hujui, ulitoa kule milioni 1, watu wanakushangilia, unacheka cheka tu. Kwenye Biblia jamani, kuna mahali kwamba kwenye ndoa lazima mfanye sherehe. Au labda mimi sijui Biblia. Kuna mahali kwamba lazima ufanye sherehe? Hakuna kwenye Biblia bwana. Wewe vaa ndala zako, kama kaptula yako vaa kaptula. Mimi nakufungisha ndoa. Mimi siulize basi mbona hujavaa suruali? Mimi sikuulizi. Mbona viatu gani mbona vimechanika? Hata sikuulizi. Kwa sababu haihusu. Simameni hapo, mashahidi wapo, tamkeni pale, tumemaliza. Tena tukafanya tuko watano tu. Hakuna shida. Kama sherehe ufanye ukishapata kipato. Si ndio hivyo? Sasa wewe unachukua 500,000 kwenye biashara yako, milioni 1 kwenye biashara yako, ina uhusiano gani? Tengeneza mshahara kwenye biashara yako, ujilipe mshahara, uwe na discipline. Unanielewa? Vitu vyote hivyo Mungu anatizama. Ndio maana tunashindwa kwenye biashara. Jamani, kama kina mama akifungua saluni, yeye anaingia saa 5, saa 5 asubuhi ndo anaenda. Wale wafanyakazi wake saa 2 wako pale. Mtu akija wanachungulia, achukua dawa zake huku, anamsuka, si anamfanya nini, mnafanya vitu gani sijui, kwenye kope humu, anamtengeneza tengeneza, huyo kaondoka. Ukija we, vipi hapa wateja? Ah, leo. Yaani mama leo, shida kweli.
Hamna wateja kabisa. Mungu atakuadhibu. Si mnanielewa? Sijui. Ni biashara linaporomoka kwa sababu ya ujinga wako. Lazima uwe na discipline. Kwa hiyo tunaajiriwa ili tutengeneze discipline. Otherwise kila mmoja ni mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe. Usibaki kule jamani, msije mkanichukia, lakini niseme nisiseme? Sema. Nasema hivi, usiwe umeajiriwa mpaka miaka 60. Halafu unapata kiinua mgongo. Ha! Wewe kiinua mgongo hicho nakwambia hivi akikufikishi kokote, utakufa mapema. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Wewe umekosa ubunifu. Sasa hata zile ulizopewa zile ukizipigia hesabu, ukitazama, si nifanye biashara gani, sio afu una sita, unaogopa ogopa, si umeshakuwa mzee miaka 60, unaogopa ogopa kwamba sasa nikishindwa je, nitaishije? Basi unabaki hujaufanya maamuzi yoyote. Ikifika, wazungu wanasema hivi, life starts at 40. Ikifika miaka 40 tu acha kazi ukafanya biashara. Mungu anatamani akufanikishe. Si kama mnanielewa, naona mmenyamaza kimya au mmekasirika nini? Au niache basi jamani. 40 years bado wewe ni una ubunifu. Kama kuna mtu unafungua duka lako hapa, si unauza nini? Si spare, si kitu gani? Umefungua duka hapa. Alafu mwingine frame ya hapa anakuja kufungua biashara kama ya kwako, lakini ana uwezo zaidi. Usiende kumloga, usiende Mbagala kumloga. Kwa sababu gani? Mungu amemwachia yule aje hapa ili akutikise wewe, ili uwe mbunifu. Nifanye nini ili kusudi wateja waje kwangu wasije kwa huyu? Chunguza mapungufu yake, uwe mbunifu. Sasa wewe unakasirika, ana roho mbaya sana huyu, sijui nini sijui nini. Roho mbaya gani? Mungu amemuonyesha hapo mahali akutikise, anakupenda. Sasa kama umeshafika miaka 60 bwana, ikitokea hivyo lazima unalazwa hivi. Na mzee fulani kalazwa. Sema bwana, sema watu wana roho mbaya sana. Kaja kafungua pale pale mzee, unaona anaweza akafa huyu. Lakini Mungu anamleta yule ili uwe mbunifu, nifanye nini? Sasa wewe una saluni, unasuka si tatu kichwa, inaitwa tatu kichwa. Tatu kichwa tu, tatu kichwa tu, uwe mbunifu. Tengeneza ile tatu kichwa, zibadilishe, tazame huko nyuma huko. Ili kusudi watu waje wakute kuna kitu, lakini umependeza, ni staili gani hiyo? Sema jina lake hata sijui. Kwa hiyo Mungu anataka uwe mbunifu ili kusudi biashara yako ikue zaidi, uweze kuuza zaidi kuliko wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mzazi akitaka mtoto kama hataki kwenda shule, si anamchapa? Sio kama hampendi, anampenda, ndio maana anamchapa, kwa sababu anajua asipoenda shule huyu akija kuwa mtu mzima ataishi maisha gani? Kwa anamchapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na Mungu naye hivyo hivyo, lakini akimchapa hawezi kumchukua akampiga ngumi kwenye pua hapa, bam! Hata anamfuka mikono alafu anampiga kwenye makalio hapa, kwenye makalio alafu na hapa kwenye mabega, kusudi asidhurike. Lakini yeye anaona kapigwa, analia, analia. Ah, dingi anipendi mimi, anipendi kabisa, mimi si kama babangu huyu. Yaani naambia mimi shule sipendi, yeye ananipiga. Na sisi ndio hivyo hivyo hata kwenye biashara. Mungu anataka tufanikiwe, lakini sisi Mungu lazima atudiscipline. Lazima, hakuachi. Na changamoto kwenye biashara ni nyingi kweli kweli. Wengi tunafunga kwa sababu hatuna maarifa, hatujui neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatujaribu ili atuandae. Katika kutuandaa, jamani, si kama nyinyi mnaimba hivyo, Bwana Yesu ninakuja kwako, unifanye kama upenda. Wewe mnaimba eh? Unifinyange. Sasa akianza kukufinyanga Mungu sio mchezo. Kuna maumivu. Nakwambia hivi, unaweza ukaamua kumwacha Mungu kabisa. Kwa sababu, lakini anataka kutengeneze uwe mnyenyekevu mbele za Mungu na wanadamu wenzako. Usiwadharau watu wengine. Si kama mnanielewa. Mnanielewa eh? Kwa hiyo Mungu anashughulika sana na maisha yetu. Na kwenye biashara ni hivyo hivyo, anafuatilizia aone kwamba wewe mbona huna discipline kwenye biashara yako wewe. Tengeneza hata kama ni 100,000. Na anakuambia hivi, biashara yako ili ukue, tengeneza mwiba. Tengeneza siku zote, tengeneza mwiba.
Usiseme mimi sina mtaji. Somo hili tutakuja siku nyingine tutafundishana. Usiseme sina mtaji, mtaji unao. Mbona nimekuona una saa? Siuze saa. Mbona nimekuona una simu? Siuze simu hiyo, upate hela za kuanzishia biashara. Bwana Yesu asifiwe. Biashara unaanza kwa udogo. Biashara yoyote anza kwa udogo. Jamani, Mungu angeshindwa kuumba watu bilioni 5 siku ile ile ya kwanza? Si angeweza eh? Mungu angeshindwa kuumba watu bilioni 5 siku ile ile ya kwanza, angeshindwa? Kwani kaumba wawili, alafu kabana na mmoja, akamwambia Adamu, hebu nenda duniani huko, kabaki na yule mmoja. Kwa nini? Anatufundisha chochote kile anza kwa udogo, utengeneze maumivu ili kusudi usitafute sifa. Unataka uende juu haraka. Jamani, mvumilivu ndiye anakula mbivu, si ndio? Haraka haraka haina baraka. Sasa wewe unataka haraka haraka, nenda taratibu wewe, uwe na discipline, pole pole, na ili kusudi ikuume, uza hiyo simu yako. Na kama ukuuza simu, usinunue airtime kwanza. We bipu tu watu, unawabipu, wacha wakucheke. Anacheka. Wewe una bipu tu, unajitia hivi nilikuwa nimebonyeza hapo, kumbe nimekubipu. Nilikuwa nataka kusema hivi. Kwa sababu gani? Ili kusudi uwe mwangalifu na zile fedha zako. Kama haraka haraka tu unachukua, unafanya hivi, unafanya hivi, sijui unapiga simu nyingine, hey, shosti, hebu kuna nini mpya mjini? Sijui ni wewe. Hiyo Mungu atakuacha? Mimi nakwambia hakuachi. Kwa hiyo lazima uwe na discipline kwenye biashara. Ya, somo la biashara tutajifunza siku nyingine, sio somo langu leo. Leo nataka utambue kwamba Mungu anatamani ufanikiwe kwenye mambo yako yote. Lakini Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 14 mstari wa kwanza, narudia, Ayubu 14 mstari wa kwanza inasema hivi: mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi na zimejaa taabu. Kama hujazaliwa na mwanamke haikuhusu, lakini anasema mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi hapa duniani si nyingi na zimejaa taabu. Huwezi ukakwepa taabu. Haya, Zaburi 34 mstari wa 19. Zaburi 34 mstari wa 19. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaponya nayo yote. Kwa hiyo yatakuja tu tena kwa wingi, lakini anakuhakikishia. Sasa ufanyeje ili Mungu ayatoe yote? Ufanye kitu gani? Ndio lazima uingie kwenye Biblia utafute, hapa nifanyeje? Lazima itakuja tena ni mengi. Haya, twende Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Furahini. Tena anasema furahini sana mnapokutana na majaribu mbalimbali. Changamoto kwenye biashara ni nyingi, tufurahi tena? Tunafurahi vipi baba? Unamuuliza Mungu sasa. Yaani hapa sasa nafurahi vipi? Umechoka vibaya kabisa. Anasema furahini. Lakini anasema hivi, Mungu anakutengeneza kwenye eneo la imani. Mungu anakutengeneza. Hiyo majaribu ni mtihani. Kuna shule gani ambayo haina mitihani? Fungua shule alafu utangaze hapa hakuna mitihani form tangu darasa la kwanza mpaka form 6 hamna mitihani. Nakwambia hakuna mzazi ataleta mtoto, hakuna. Bila mitihani inawaimarisha watoto ili wasome kwa bidii, wawe wasikivu kwa bidii, watamani kurudia, waone hapa, kwa sababu wanajua kutakuwa na mtihani. Maisha yako kama hayana mtihani, nakwambia kutakuwa na anguko kubwa. Tunarudi kule kule, mvumilivu ndio anayekula mbivu. Haraka haraka haina baraka. Nataka cha mvunguni sharti uiname. Yote hayo, jipu lazima likamuliwe. Malaria utachomwa sindano tu, huwezi kukwepa. Kila kisu lazima kinolewe, ndio kitakata vizuri. Mungu atakunoa tu akitaka akufanye ufanikiwe sana.
Lazima huku kwenye biashara yako atakunoa ili uweze kutambua kwamba Mungu ndio aliyoniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Kisu kinaponolewa jamani, usitamani kuwa kisu. Maana kinaponolewa cha cha cha, alafu cheche zinatoka. Yaani kinalia kile kisu, kinaumia kweli kweli, lakini kinavumilia ili kije kutumika. Kama kiti hakikati cha nini? Kinatupa kioze. Kwa hiyo na wewe Mungu anakutengeneza. Katika biashara changamoto ni nyingi sana za kila namna. Nataka nikuhakikishie, kama unafanya biashara kwa misingi ya kiungu, hakuna hata moja la kukumaliza. Yote ni kwa faida yako, kukutikisa ili uwe macho kwenye biashara yako, uwe mwangalifu kwenye biashara yako, uwe na discipline kwenye biashara yako. Vyote vinavyokuja vile, hakuna hata kimoja kukumaliza. Lakini kwa sababu sisi hatujui neno, tunalalamika, tunanung'unika. Waisraeli jamani walilalamika. Safari ya kutoka pale Misri kwenda nchi ya ahadi ilikuwa ichukue siku 40 tu. 40 wangefika. Walipolalamika ikachukua miaka mingapi? Miaka 40. Kutoka siku 40 mpaka miaka 40. Tazama hasira za Mungu. Biblia inasema aliwatweza, aliwazungusha pale pale miaka 40. Na wewe Mungu atakuchelewesha, huwezi kufanikiwa. Usilalamike kitu chochote. Ngoja nimalize mama kwa mstari wa mwisho kabisa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 inasema hivi. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 inasema, mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Ina maana kumbe ukimshukuru Mungu kweli kuna maumivu, kuna jambo gumu, kuna jambo linakuja la kukumaliza kabisa ukitazama hivi. Anasema sasa kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi. Ina maana Mungu anakupenda wewe, kaachilia hiyo lije kwenye biashara yako kwa makusudi mema. Ni mapenzi ya Mungu kwako. Mungu anakupenda, Mungu anakutengeneza, Mungu anakuandaa. Wakati maumivu ni makali sana, Biblia inasema Yesu akasema hivi, Baba, natamani kikombe hiki kinitoke, lakini si kwa mapenzi yangu, makusudi yako itimie. Bwana Yesu asifiwe. Baki hivyo hivyo, tengeneza maneno yako kama unaomba, kama unatamka, lakini usibadilishe, usionyeshe dalili yoyote ya kulalamika. Kwa hiyo kila unapokutana na jaribu, hali isiyopendeza, ugumu fulani, makwazo kutoka kwa watu, Biblia inasema makwazo hayana budi kuja, si mnajua eh? Luka 17:1, makwazo hayana budi kuja. Ina maana kwamba makwazo Mungu anaachilia yaje, lakini nia yake ni kukufundisha wewe uvumilivu. Uvumilivu theory hivi, vumilia, vumilia, huwezi kuvumilia. Kwa hiyo ataleta kitu ambacho mtu anakuonea hostility fulani hivi, lakini nia yake ni kukufanya uwe mvumilivu, ili mtu akikukosea umsamehe. Unajua ukiwa umefanikiwa sana alafu mtu akikukosea amekutukana, sio amekukwaza, sio nini, kuna tendency unakasirika sana. Lakini jamani, Biblia inasemaje? Samehe, hakuna kosa lisilosameheka, si ndio? Lakini Biblia inasema samehe, utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Sasa waliokukosea wewe hujawasamehe, ina maana dhambi zako zinabaki pale pale, si ndio? Ukienda Isaya 59:2 pale anasema wewe ukiwa kwenye dhambi umejitenga mbali na Mungu, Mungu hakuoni, hata ukiomba hakuna majibu. Sasa kama ndio hivyo, ina maana ni lazima usamehe, lakini kusamehe sio rahisi. Mtu anaweza katengeneza maumivu makali, unashindwa kusamehe. Neno linasema hakuna kosa lisilosameheka. Hasira zinakaa kwenye vifua vya wapumbavu. Alafu anasema visasi ni kazi yangu mimi. Mungu anasema usilipe kisasi.
Samehe na usilipe kisasi. Alafu anasema samehe 7 mara 70 kwa siku moja. Sasa kuna kosa gani lisiosameheka? Lakini sisi tunashindwa. Hata hapa tusema sura za watu hapa, kuna watu wengine wameshikilia watu huko hawajawasamehe mpaka leo miaka. Wengine anafanya biashara anaacha kabisa, mwingine akakata tamaa, mwingine anaona bora atafute kazi tu, mwingine akakata tamaa kabisa, anaishi maisha. Lakini Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa yenyewe ndio haya tunayojifunza. Alafu anasema kule, na wale waliokataa maarifa yangu na mimi nimewakataa, na watoto wao nimewakataa. Si ndio inavyosema Biblia eh? Hosea 4:6. Alafu nenda mpaka 7 sasa uone Mungu alivyokuwa mkali. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie makofi Bwana Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kuwa umeweza kusema nasi kwa muda huu kwa namna ya pekee. Tunaamini tumejifunza mambo mengi. Wewe ni Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali, ni Mungu unayeshughulika sana na maisha yetu. Wewe ndio unayetupigania, unayetutetea, na wewe ndio unayetushindia. Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako tupate kukushukuru, na tutaendelea kukushukuru kwa kuwa tunaamini sasa tutakwenda kuanza maisha mapya kupitia neno lako. Mungu mtakatifu wa mbinguni, hatujui tukushukuru namna gani, maneno ya vinywa vyetu hayatoshi. Chunguza mioyo yetu ukaone. Tunakuomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tuwezeshe kuwa watendaji wa neno hili na sio wasikiaji tu. Pale ambako kuna ugumu wa namna yoyote, kaachilie wepesi. Pale ambako hatuoni njia, tutengenezee njia, ili tuanze maisha mapya yanayompendeza Mungu pamoja na wanadamu wenzetu. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba, huku tukiamini na kushukuru kwamba kuna badiliko ndani yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amen. Haleluya.